Kwa kuongeza na kutoa maonyesho za asili ambayo haifanani. Aya, kumbuka, ukitaka kuongeza e na e, utapata nini? Utapata kigawe kidogo cha shirika. Acha niwape mfano. Sasa tukianza kuongeza au kutoa maonyesho, tuseme kuna 3 juu ya x kwa kipeo cha pili toa 4x toa 5. Kuna hii na kuna hii. Toa 10x ongeza 27. Haya, hapa ile kitu tutafanya ni nini? Tutapata vigawe vya hizi kwanza, alafu tushughulike na vitu vingine. Kwa hivyo itakuwa ni 3 gawa. Ni nambari gani utazidisha upate 5, ukiziongeza itakupa 4? Acha nifikirie. Hii swali labda nimeandika vibaya. Haya, kuna hasi 5 1. Ndio. Nimeandika vizuri. Iko sawa. X toa 5, x ongeza 1. Haya, upande mwingine kuna 2x. Alafu kuna x. Nambari gani ukizidisha? 5 5. Lakini hapa tumezidisha 5 na 5. Hapa tusizidisha hasi 5 na hasi 5. Utapata nini? Bado utapata hii. Alafu hizi zikiongezwa zitapata hasi 10. Kwa hivyo hasi 5. Kwa hivyo kigawe kidogo cha shirika hapa itakuwa ni nini? Hii imetokea mara mbili. Kigawe kidogo cha shirika itakuwa ni hizi. Itakuwa ni x toa 5, x ongeza 1, x toa 5. Itakaa kitu kama hii. Itakaa kama hivi. Alafu hii utatumia uzidishe na nambari ili upate isaidie kugawa, kuongeza, kutoa na kadhalika. Acha tufanye mfano mwingine. Hapa swali ya pili kuna 9 juu ya y kwa kipeo cha pili ongeza 8 y ongeza 7 5 y juu ya gawa y kwa kipeo cha pili toa 49. Aya, itakuwa ni 9 juu ya hapa 7 zidisha 1 itakuwa ni nini? 7. Itakuwa ni y ongeza 7 y ongeza 1. Kwa sababu ukiongeza hizi mbili utapata 8. Ukizidisha umepata 7. Hapa 5y itakuwa ni y toa 7 y ongeza 7. Kwa hivyo hapa kigawe kidogo cha shirika itakuwa inaandikwa hivi. Kigawe kidogo cha shirika itakuwa ni nini kwa hizi? Itakuwa ni e, e na e. Kwa hiyo ingine labda hatungerudia x toa 5, lakini tutashughulika na hiyo baadaye. Hapa itakuwa ni y ongeza 7, y ongeza 1, y toa 7. Hii ndio itakuwa kigawe kidogo cha shirika. Haya, tuendelee. Hapa wanasema andika kama mlinganyo inayowiana. Swali ya kwanza kuna 3 juu ya x kwa kipeo cha pili toa 3 x toa 28, 28, 28, toa 28. Na kuna 5x juu ya x kwa kipeo cha pili ongeza 2x toa 8. Aya.
Hapa kitu cha kwanza ni kupata kigawo kikubwa cha shirika. Hapa ni 3, hii itakuwa ni aya, hapa nilikuwa nimechanganyikiwa. Aya, hasi 7 zidisha 4 itakupa hii. Hasi 7 ongeza 4 itakupa hii. Aya, kwa hivyo x toa 7, x ongeza 4 itaenda hapo, alafu 5x juu ya ni nambari gani itaenda hapa? Aya, tuseme 4 na 2. 4 zidisha 2 itakupa 8. Tuseme 4 zidisha hasi 2. Kwa hivyo itakuwa ni x ongeza 4, x toa 2. Aya, hapa sasa basi kigawa kidogo cha shirika ni x toa 7, x ongeza 4, x toa 2. Aya, sasa kwa hizi tunafanya aje hizi namba hizi ili hizi zote ziwiane? Tutachukua zile mbili ambazo ziko kwa hapa chini tuzidishe nayo. Tutaandika ile ambayo iko hapa tuzidishe nayo. Tutaandika zidisha na x toa 2, alafu hapa juu tutazidisha x toa 2. Aya, hapa kwingine tutazidisha na x toa 7, hapa juu tuzidisha na x toa 7. Aya, sasa niambie, hizi asili zinafanana sasa? Ndio zinafanana kwa sababu tumezifanya zifanane. Zaidi ya hapo hakuna kazi unafaa kufanya, hakuna kitu chochote unafaa kufanya. Unafaa kuacha tu ikiwa hivyo. Lakini mwalimu akisema badilisha, zidisha zote, sawa. Lakini sioni haja. Tuseme kwa swali ya pili kuna 2, kuna 4 z kwa kipao cha pili ongeza 21 z ongeza 5, kuna 4 z gawa 7, z kwa kipao cha pili toa 3 z toa 40. Tunafaa kufanya iwiane. Aya, kitu cha kwanza. Kwa hii utaandika 2 je. Kwa hii utafanya nini? 4 zidisha 5 itakupa 20. Ni nambari gani ukiongeza kwa ambayo inazidisha 20 utapata itakupa 21? Ni 20 zidisha 1 itakupa, ongeza hizi mbili itakupa 21. Kwa hivyo hapa ni 4 z kwa kipeo cha pili ongeza 20 z ongeza z. Huwezi andika 1 z, unaweza lakini watu waandiki. Aya, utaandika nini tena? Utaandika 2 juu ya 4 z, z ongeza 5 ongeza 1 z ongeza 5. Kwa hivyo 2 juu ya 4 z ongeza 1 z ongeza 5. Alafu hapa ni 4 z juu ya nambari gani itakupa 20 alafu ukiongeza itakupa hasi 40, alafu ukiongeza itakupa hasi 3. Tuseme kuna 1 20, 40. Kuna 2 20. Kuna 4 4 10. Kuna 5 8. Hii inakaa nzuri. Aya, itakuwa ni nini? Itakuwa ni hasi 8. Ili upate hasi 3 ukiongeza hizi mbili. 5 ongeza hasi 8, hasi 3. Kwa hivyo itakuwa ni z ongeza 5 alafu z toa 8. Haya, kwa hivyo itakuwa ni 4 z gawa z ongeza 5 z toa 8. Haya, kwa hivyo hapa kigao kidogo cha shirika ni nini? Ni 4 z ongeza 1 z ongeza 5 z toa 8. Haya, kwa hivyo ni gani kwa hizi zimekosea hapa? Ni z toa 8. Unazidisha z toa 8, unazidisha z toa 8.
Alafu hapa juu unazidisha na 4z, hapa chini unazidisha na 4z ongeza 1, hapa unazidisha na 4z ongeza 1. Alafu asili basi inafanana kwa zote mbili. Na unafaa kuiacha ikiwa hivyo. Haya. Hapa sasa tunaambiwa ongeza. Swali ya kwanza, 7 juu ya j k toa 4 k ongeza 8 juu ya k kwa kipeo cha pili toa 16. Itakuwa ni 7 juu ya k j toa 4. Ongeza 8 juu ya, hii inafaa kuwa k au inafaa kuwa ni j? Nabadilisha iwe j, nabadilisha iwe hivyo, alafu niandike j toa 4, j ongeza 4. Ili moja hizi zifanane ili iwe rahisi kusuluhisha. Haya, kutoka hapo nitaangalia kigawa kidogo cha shika ni. Kigawa kidogo cha shika ni kuna k, kuna j toa 4, alafu imerudi hapa, kwa hivyo tutaruka hiyo, alafu j ongeza 4. Aya, kwa hivyo hapa ni gani imekosea? J ongeza 4. Pande huu ni gani imekosea? Hii. Kwa hivyo unazidisha na ya chini na ya juu. Hapa ni k imekosea, k imekosea. Aya, kwa hivyo unazidisha hizi mbili juu ya, swali itakuwa ni juu ya j toa 4, j ongeza 4. Alafu hapa ni 7 j ongeza 28 ongeza 8k. Unaweza andika jibu hivi. Unaweza acha jibu ikiwa hivi, unaweza weka k huku mbele na kadhalika. Lakini hiyo iko sahihi ikiwa hivyo. Haya, swali ya pili, 6 juu ya z kwa kipeo cha pili ongeza 4 z toa 12 ongeza 2 toa z toa z kwa kipeo cha pili toa 6 z ongeza 8. Haya, kitu cha kwanza ni tutaandika 6 juu ya, haya, ni nambari gani ukizidisha itakupa hii, lakini ukiongeza itakupa hii. 6 zidisha hasi 2 itakupa hii. 6 ongeza hasi 2 itakupa hii. Kwa hivyo z ongeza 6, z toa 2. Haya, ongeza 2 toa z, alafu nambari gani ukizidisha itakupa hii, ukiongeza itakupa hii? Kuna 4 hasi 4 zidisha hasi 2, ukizidisha itakupa hii. Hasi 4 ongeza hasi 2 itakupa hasi 6. Kwa hivyo hapa ni z toa 4, z toa 2. Haya, baada ya hapo tunaangalia nini? Kigawa kidogo cha shirika. Nilikuwa nimesahau. Haya, z ongeza 6, z toa 2, z toa 4. Ndio kigawa kidogo cha shirika. Andika hapo kando. Alafu sasa weka ile ambayo iko kwa hizi kwa zote. Itakuwa ni z toa 4 haiko hapa, kwa hivyo z toa 4. Zidisha hapo juu. Hapa ni z ongeza 6, hapa ni z ongeza 6. Kwa hivyo jibu itakuwa ni kitu chochote, hii asili itakuwa ni z ongeza 6, z toa 2, z toa 4. Hapa 6z toa 24. Alafu hapa tutazidisha hizi mbili. Kumbuka kanenimo. Kanenimo kwanza ni 2 na z. Kwa hivyo ongeza 2z. Nje ni ongeza 12. Ndani ni toa z kwa kipeo cha pili. Mwisho ni toa 6z. Aya. Kwa hivyo wacha niandike hii tena. 6z toa 24 ongeza 2z ongeza 12 toa z kwa kipeo cha pili toa 6z. Aya, alafu hii. Hii unaweza, wacha niandike hapa juu niweke fungu zinazofanana pamoja, niandike hasi z kwa kipeo cha pili. Unaona, sasa hii ndo maana wa sana sana naacha ikiwa tu hivi. Sizidishi na kadhalika. Lakini hapa wamesema ongeza. Kwa hivyo lazima tuongeze. Kwa hivyo hasi z ongeza 6z toa 6z ongeza 2z toa 24 ongeza 12 juu ya z ongeza 6 z toa 2 z toa 4. Hapa itakuwa ni hasi z kwa kipeo cha pili ongeza 2z, kwa sababu hii imeongezwa alafu ikatolewa. Alafu hapa toa 12 juu ya z ongeza 6 z toa 2 z toa 4. Hii ndio jibu. Sitazidisha hizi tatu, nitaziacha zikiwa hivyo. Itakuwa itachanganya watu. Aya, swali ya tatu. Kuna 3x juu ya x kwa kipeo cha pili ongeza 4x toa 45 ongeza 4x kwa kipeo cha pili ongeza 6x toa 27. Itakuwa ni 3x juu ya aya, nambari gani ukizidisha inakupa hii, ukiongeza inakupa hii? Ni 9 zidisha hasi 5 alafu 9 ongeza hasi 5. Kwa hivyo x ongeza 9, x toa 5, alafu ongeza 4. Hapa ni nambari gani ukizidisha itakupa hii, ukiongeza itakupa hii? Ni 9 zidisha hasi 3. Ndio. Aya, kwa hivyo itakuwa ni x ongeza 9, x toa 3. Aya, kigawa kidogo cha shirika ni x ongeza 9, x toa 5, x toa 3. X. Kwa hivyo hapa utazidisha na x toa 3, zidisha hii ya juu na x toa 3, zidisha na x toa 5, zidisha hii ya juu na x toa 5. Aya, kwa hivyo utaandika, utapata jibu lako likiwa x ongeza 9, x toa 3, x toa 5. 3. Kwa hivyo hii ukizidisha itakuwa ni 3x kwa kipeo cha pili toa 9x ongeza 4 zidisha x 4x, 4 zidisha 5 hasi 5. Aya, kwa hivyo hii itakuwa ni 3x kwa kipeo cha pili toa 5x toa 20, x ongeza 9, x toa 3, x toa 5. Zaidi ya hapo, kama mwalimu ako na njia ya kusuluhisha atawapa. Aya, hapa sasa tutashughulika na kutoa. Inafanana. Hapa tuseme kuna 2 ba ongeza 3 toa 7 ba toa 4. Hapa kigawa kidogo cha shirika ni ba ongeza 3 ba toa 4. Rahisi. Kwa hivyo tutafanya nini? Pale ambapo hakuna ba toa 4 hapa chini tutazidisha na ba toa 4. Kwa hivyo ba toa 4. Alafu hapa ba ongeza 3, ba ongeza 3. Itakuwa ni nini?
Ba toa 4, ba ongeza 3. Aya, 2 ba toa 8 toa 7 zidisha ba. Aya, hii ni hasi, hii ni e zidisha e. Kwa hivyo hii ni kama, chukua kama hasi 7. Hasi 7 zidisha ba, hasi 7 ba. Hasi 7 zidisha e, hasi 21. Hapa basi itakuwa ni 2 ba toa 7 ba toa 8 toa 21 juu ya ba toa 4 ba ongeza 3. Itakuwa ni hasi 5 ba toa 29 toa gawa ba toa 4 ba ongeza 3. 2 3 juu ya x kwa kipeo cha pili ongeza 8 x ongeza 12 toa x ongeza 1 x kwa kipeo cha pili ongeza 15 x ongeza 54. Aya, ni nambari gani ukizidisha itakupa hii? 6 zidisha 2 itakupa hii, ongeza hii. 6 ongeza 2 itakupa 8. Aya, kwa maswali mengi sijakuwa nikiandika hivyo, lakini nadhani hivyo ndivyo nitakuwa nafanya. Hapa basi ni 3 juu ya x ongeza 6 x ongeza 2 toa x ongeza 1 juu ya. Aya, hapa ni 9 zidisha 6. Hapa ni 9 ongeza 6. Kwa hivyo x ongeza 9 x ongeza 6. Kwa hivyo kigawe kidogo cha shirika ni x ongeza 6 x ongeza 2 x ongeza 9. Tutaweka hiyo chini ya e, itakuwa ni x ongeza 6 x ongeza 2 x ongeza 9. Itakuwa ni hapa sasa tutazidisha na ile ambayo iko hapa kwa e. Kwa hivyo hapa ni x ongeza 9. Hapa juu x ongeza 9. Hapa ni x ongeza 2. Hii zidisha hii 3x, hii zidisha hii ongeza 27. Haya, hapa tutasema ndeka alama ya kutoa alafu niweke hivi kwa hii yote ili nifanye kanenimo. Haya, x zidisha x kanenimo. Kwanza ni x zidisha x, x kwa kipeo cha pili. Haya, 4 nje x zidisha 2 ongeza 2x, x moja ndani 1 zidisha x ongeza x, mwisho 1 zidisha 2 ni 2. Haya, alafu utaandika 3x ongeza 27 toa x kwa kipeo cha pili. Tumia tabia ya ugawi. Hapa ongeza hizi mbili itakuwa ni 3x. Kwa hivyo toa 3x toa 2 x ongeza 6 x ongeza 2 x ongeza 9. Haya, 3x toa 3x. Hii imetolewa. Kwa hivyo itakuwa ni hasi x kwa kipeo cha pili 27 toa 2 ongeza 25 juu ya x kwa ongeza 6 x ongeza 2 x ongeza 9. Haya, kuna swali ya tatu, y toa 1 gawa y kwa kipeo cha pili toa 2y. Haya, toa 8 toa 5 y kwa kipeo cha pili ongeza y toa 20. Itakuwa ni y toa 1 juu ya gani itakupa 8 hasi 8 Alafu ukiongeza itakupa hasi 2. Ni hasi 8 ongeza 2. Haya, hasi 4 ongeza 2. Kwa hivyo y toa 4, y ongeza 2. Haya, toa, nitaandika 5 juu ya hapa ni 5 zidisha hasi 4. 5 ongeza hasi 4 itakupa 1. Kwa hivyo y ongeza 5, y toa 4. Haya, basi hapa ile kitafanya ni tutapata kigawa kidogo cha shirika ni y toa 4. Haya, y ongeza 2, y ongeza 5. Haya, hapa ile kitu tutafanya ni tutaangalia ile kwa hizi ambayo iko hapa, alafu tuzidishe kwa hapa chini, alafu tuzidishe hapa juu. Hapa ni y ongeza 2, y ongeza 2. Haya, itakuwa ni juu ya y toa 4, y ongeza 2, y ongeza 5. Hii zidisha hii kane nimo. Tutaweka alama ya kutoa hapa, tuweke kwa hii yote kwa mabano 5y ongeza 10. Haya, hapa nitazidisha hii kwanza ya kwanza. Haya, ni kane nimo, nje ni 5y ongeza 5y, ndani ni y hasi y, na mwisho ni toa 5. Haya, itakuwa ni y kwa kipao cha pili ongeza 4y toa 5 toa hasi toa 5y toa 10. Y toa 4 y ongeza 2 y ongeza 5. Itakuwa ni y kwa kipao cha pili. Hizi mbili pamoja itakuwa ni hasi y. Hizi mbili zitakuwa ni hasi 15. Y toa 4 y ongeza 2 y ongeza 5. Haya, hii leseni imekuwa ndefu, lakini tutafanya kitu kingine kimoja. Tunaambiwa ongeza na toa. Tuseme kuna 3z ongeza 4 juu ya 2z toa 1 toa 4. Tutafanya nini? Hapa ni 1. Hii ni kama ukipatia swali kama hiyo utaandika tu juu ya 1. Kigawa kidogo cha shirika ni 2z toa 1 basi. Ni 2z toa 1. Ile kitu tutafanya ni hii iko na 2z toa 1. Kwa hivyo utazidisha na 2z toa 1, zidisha na 2z toa 1. Hivyo ni rahisi sana. 2z toa 1. Alafu hapa itakuwa ni 3z ongeza 4. Alafu hapa ni hasi 4 zidisha hizi. Hasi 4 zidisha hii pia. Haya, itakuwa ni hasi 8z ongeza 4. Itakuwa ni hasi 5z ongeza 8. 2z toa 1. Hiyo ndio jibu. Tuendelee. Kwa swali ya pili kuna 3 juu ya 10 ma kwa kipao cha pili ongeza 2 15 ma na kwa kipao cha pili. Haya, kigao kidogo cha shirika kwa hizi ni hapa ni 5. Hii ni kama nini? Hii ni kama kuandika 3 juu ya tuseme 5 ma 2 ma. Hivyo ongeza 2 5 ma tuseme 3 ma 5 ma 3 alafu na kwa kipeo cha pili. Inakaa hivi. Tukizidisha hizi zote tunapata hii. Kwa hivyo kigao kidogo cha shirika kitakuwa ni 5 ma 2 ma 3 alafu na kwa kipeo cha pili. Au unazidisha hii na hii iwe 6. Unazidisha hii na hii iwe 6. Ndio unazidisha iwe 6. Kwa hivyo tuseme hapa kuna nini ambacho hakiko kwa hizi zote? Hapa upande huu hakuna 3 na kwa kipeo cha pili. Kwa hivyo zidisha na 3 na kwa kipeo cha pili. Alafu upande huu kuna hakuna 2 ma. Kwa hivyo 2 ma. Utaandika hii yote, utasema ni juu ya 5 ma 2 ma 3 na kwa kipeo cha pili. 3 zidisha 3 na 9 na kwa kipeo cha pili ongeza 4 ma. Itakuwa ni jibu ni 9 na kwa kipeo cha pili ongeza 4 ma juu ya ni 10 ma kwa kipeo cha ni 30 ma kwa kipeo cha pili na kwa kipeo cha pili. Hii ndio jibu. Kuna swali ingine moja. X gawa x toa 2 ongeza 2x x toa 7 toa x ongeza 1 x kwa kipeo cha pili toa 9x ongeza 14. Haya, lazima tupate kitu cha kwanza ni kupata vigao vya hii. Vigao vya hiyo ni hapa tutazidisha hasi 7 zidisha hasi 2 itakupa hasi 14. Hii itakupa hasi 9. Kwa hivyo itabadilika iwe kigao kidogo cha shirika, basi itakuwa ni nini? Tubadilishe. Itabadilika hii yote itabadilika iwe x toa 2 x toa 7 x toa 7 x toa 2. Haya, kitu cha kwanza ni kigao kidogo cha shirika ni x toa 7 x toa 2. Kweli kuna moja nimeandika x toa 5 mara 2. Ufai kuandika hivyo. Kuna swali moja, Kuna swali moja ambayo nikianzia niliandika x toa 5. Lakini hapa kigao kidogo cha shirika ni hii. Kwa hivyo ni gani imekosea kwa hii? Ni x toa 7. Nazidisha na x toa 7 kwa zote. Ni gani imekosea kwa hii? X toa 2. Nazidisha na x toa 2. Kwa hivyo sasa baada ya hapo asili inafanana. Alafu tunaandika kila kitu. Hii zidisha hii ni x kwa kipeo cha pili. Hii zidisha hii toa 7x ongeza 2x kwa kipeo cha pili. Hii zidisha hii, alafu hii zidisha hii toa 4x. Alafu toa kwa mabano x ongeza 1 hivyo. Hapo utaiandika tena hivi. Hii haina usawa na hii. Acha nichore laini hapa. X kwa kipeo cha pili ongeza 2 x kwa kipeo cha pili toa 7x toa 4x. Hapa ni toa x. Alafu toa 1. Hii zidisha hii. Alafu hii zidisha hii. Juu ya x toa 7 x toa 2. Itakuwa ni 3x kwa kipeo cha pili toa 11, 12x. Alafu toa 1 x toa 7 x toa 2 hivyo. Hii ndio jibu. Na asanteni, leseni imeisha hapo. Ilikuwa leseni ndefu, leseni refu, lakini ilikuwa ndefu refu. Ilikuwa refu lakini ni muhimu sana kuelewa hizi vitu.
Mapema. Aya, asanteni sana.